Nakosa kabisa usingizi, najitahidi kulala nashindwa. Moyo wangu hauna amani kabisa. Maneno ya ndugu yako bado yananirudia kwenye kichwa changu. Yaani nahisi maisha yangu yako rehani sasa hivi.
Mke wangu, huo ndo shaka kwa hilo. Kuwa na amani. Mimi siamini kama kuna kitu chochote ataweza kukufanya.
Kuna mbinu kuwaje na amani, amenitolea vitisho vya na ile na kuwaje na amani mimi jamani. Hata ungekuwa ni wewe, wewe unaongea unajua hawezi kukufanya, wewe ni damu yake. Mimi yule sina ndugu naye kusema labda naweza akanionea huruma. Sina. Alafu kibaya zaidi anajua kama umemsikia pale aliposema wewe ndio ulomshawishi sijui ni achome. Yaani anajua kila kitu. Anahisi mimi sijui ndo na mimi hata sielewi. Mungu nisaidie.
Mke wangu, unajua mchawi au mganga kila kitu unachokiomba anamuomba Mungu. Alafu Mungu yeye ndo anachagua ampe au asimpe.
Ni kweli. Lakini sijui kwa nini nakuwa na wasiwasi hivi. Alafu kinachoniumiza zaidi nikifikiria asubuhi mpaka jioni wewe unaondoka unaniacha peke yangu humu ndani. Yaani hapo ndo navunjika moyo kabisa mume wangu. Yaani ingekuwa amri yangu ningetamani hata usiwe unaenda kazini sasa hivi tubaki wote. Naogopa.
Ondoa shaka kwa hilo. Hata nikiwa mbali na wewe, imani ni moja, tupo pamoja. Sawa? Wewe unaniamini? Basi endelea kuniamini. Sawa? Jaribu kulala. Afu hicho kitu kiondoe kabisa kwenye akili yako, usifikirie sana na wala usiwaze. Fanya kama hakuna kilichotokea, sawa?
Mume wangu.
Naam.
Kuna kitu umesahau.
Kitu gani hicho mke wangu?
Ulikuwa umesahau kibagarasha chako.
Kweli hii nimeamini kuwa mwanamke mpumbavu huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe, na mwanamke mwerevu huijenga ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Asante sana mke wangu.
Ni jukumu langu kuhakikisha uko smart mume wangu, unapendeza. Nisipofanya mimi unadhani atafanya nani?
Kweli mke wangu, ni jukumu lako, na mimi pia ni jukumu langu kukupenda, na ndio maana nimekuweka ndani. Sitaki upate shida mke wangu.
Nafahamu. Asante mume wangu.
Mke wangu, kuna jambo nataka nikukumbushe. Hakikisha unafanya ibada, kwa sababu kwa sasa tupo kwenye nyakati ngumu sana. Bila kufanya ibada, sidhani kama tutatimiza malengo. Sawa?
Nimekuelewa. Nitafanya kama ulivyoniambia. Ila mume wangu, mimi moyo wangu hauna amani kabisa sasa hivi.
Mke wangu, kama ukiwa karibu na Mungu, sidhani kama kuna lolote litakufika. Maana mimi sina uwezo wa kuzuia chochote isipokuwa Mwenyezi Mungu. Mke wangu, kama utakuwa karibu naye, hakuna baya lolote litakalokufika mke wangu. Mimi na wewe jukumu letu ni kuswali.
Sawa mume wangu. Amina. Uwe na kazi njema.
Sawa, acha mimi niende.
Mume wangu, na tatizo lolote? Mkomele, una shida gani mpenzi wangu? Mbona naona uko hivyo? Kuna kitu labda chochote nimekukosea? Mume wangu bwana, mimi sinaongea na wewe, niambie basi kama kuna simu nimekukosea. Mbona uko hivyo?
Nisikilize. Huu ni muda sahihi wa kufanya ile kazi yetu.
Unamaanisha kazi ya kwenda kufanya lile jambo letu kwa Kunambi?
Yeah. Huu ni muda sahihi wa kumuonesha Kunambi sisi ni wakina nani.
Yaani mume wangu hapo hapo, na mimi ndipo sehemu niliyokuwa naisubiria. Unajua Kunambi anajifanya jeuri sana. Unajua anajifanya yeye ana kiburi sana. Hajui kama huu mji wapo watu ambao wanaushikilia ambao ndo sisi. Sasa hata mimi niko tayari kuwa pamoja na wewe mume wangu kufanya chochote, hata ukiniambia leo hii kumtoa uhai mume wangu sio ni shida kwa ukatili wake yeye aliyofanya. Sasa naomba niambie, umeplani tufanye kitu gani siku ya leo?
Kunambi ni mtoto mdogo sana. Hiki kitu ambacho tunakwenda kukifanya kwa sasa hivi, Kunambi achomoki. Nataka tumpige bomu moja takatifu, bomu la nyuklia.
Bomu la mizimuni.
Nisikilize. Nenda dukani sasa hivi, kafate nazi. Afu ilete hapa. Ukishaileta hapa tuondoke. Nikakuonyeshe.
Unataka kuniambia kabisa nikileta hiyo nazi kila kitu kinaenda sawa?
Nakwambiaje? Nataka nikuonyeshe jeuri ya Kunambi inapoishia. Atakuja kupigia magoti.
Nimekuelewa mume wangu. Basi ngoja niende kwa sababu mimi mwenyewe nina kiu sana na Kunambi.
Leo ndo mwisho na mwanzo mazoea. Na heshima na adabu leo ndo tunamuonyesha.
Ni lazima kweli ajue sisi ni kina nani na tuna muhimu gani katika hii dunia. Na kwamba ajue kwamba akifanya kinyume na taratibu yetu ya mizimu, ajue ni kipi ambacho kinatokea. Nimekubali, niko pamoja na wewe mume wangu.
Nenda.
Nakuja.
Okay, sawa. Umechelewa mke wangu.
Yaani kukimbia kote huko mume wangu, yani hadi watu walikuwa wakinisalimia, naona kama wananichelewesha.
Ah, leti tuone.
Yaani nakwambia njiani watu wanajaribu hata kunisalimia baba.
Ewa. Sasa hii ndio nilikuwa nataka hii. Sasa mke wangu huyu amekwisha. Huyu amekwisha. Amekwisha. Cha kufanya, nenda ndani kanitafutie karatasi nyeupe. Isiwe na doa, isiwe na andishi lolote. Nyeupe, yani inamaanisha plain. Lete na pen. Nikuonyeshe.
Nilikuwa natafakari karatasi ile nyeupe niliweka wapi?
Fikiria uliiweka wapi.
Ngoja nikatafute mume wangu.
Kaitafute ilete hapa. Huyu Kunambi leo habari yake inaenda kuisha. Basi tuone kama sisi watoto wadogo akachukulia chukulia poa. Leo jeuri yake inaenda kuisha, leo jeuri yake inakwenda kuisha.
Hapa. Ah, mume wangu wewe noma.
Sasa tulia.
Yaani hii nazi tunaendelea mpaka kwenye karatasi nyeupe. Nataka nione huu wewe unoma wako mume wangu.
Kunambi si mweupe? Ndio maana nimechukua karatasi nyeupe.
Kweli.
Yaani huyu na wewe huyu namtengeneza vizuri.
Tulia. Angekuwa mweusi ningekwambia ulete ile karatasi nyeusi. Sasa kwa sababu ni mweupe huyu, namtengenezea hii.
Afu wote wamekutana sasa. Afu na wote si weupe.
Tulia. Sasa subiri. Sasa mke wangu, habari ya Kunambi leo inakwenda kuisha. Hii hapa tunaondoka nayo, hii tunaondoka nayo.
Sasa tunaenda mpaka wapi?
Hii naiweka mfukoni hii. Hapa. Hapa kajiandae. Tunatoka hapa moja kwa moja mpaka njia panda.
Mume wangu unaniambia tena nikajiandae tena. Tuondoke hivi hivi nilivyo ili swala tusipoteze muda. Unajua nilivyofanya kutembea spidi huko njiani kaja kwa inazi.
Ndio maana nimekwambia karatasi kaeke ndani, unakuja hapa tunaondoka, tunaenda kati kati ya barabara.
Baba, imeisha.
Haya, sasa hii hapa hii, shika kwanza hii. Hii hapa tuipunguze.
Kunambi amesha.
Shika. Hii rudisha ndani. Hii moja niweke mfukoni. Rudisha ndani tuondoke.
Sasa kuliko mimi nirudishe ndani, si bora tutupe tu hata hapa, afu hii hapa tutupe tu huku, afu hii hapa peni tutakuja kuichukua baadaye. Mume wangu tuondoke tusichelewe.
Sawa, twende.
Unajua baada ya kumaliza lile tulilolifanya ndio nimetafakari, nimeona kabisa tumekosea. Kwa sababu tumeenda kufanya kati kati ya barabara. Yaani watembea kwa miguu wametuona, wenye magari wametuona, wenye bodaboda wametuona. Isitoshe wale miongoni mwao najua hakosekani jirani yetu yoyote yule. Hivi mpaka sasa hivi nategemea majirani wanatuchukuliaje?
Alafu wewe sasa ndo napata picha kwa nini nilikutuma ile kazi kwa Kunambi ukashindwa. Hapa ndo napata picha. Wewe unaogopa watu? Wale watu wewe wanakujua? Wanakujua?
Lakini mume wangu wengine ni wa mitaani kwetu humo.
Wewe.
Wewe unajuaje kwa miongoni mwa wale watu waliopita, unajuaje kama kuna miongoni mwetu ni jirani yetu?
Wewe. Wewe nisikilize. Kwenye jambo lolote lile ama kwenye jambo langu lolote lile, ninapotaka kufanya jambo langu sitaki mambo ya uoga. Sijui umenielewa? Kama wewe unaogopa kufanya mambo yako, endelea kuogopa, lakini ya kwako yanakuwa na dolola, ya wenzako yanakwenda.
Lakini sio kama vile tulivyofanya mume wangu. Lakini unajua wewe mwenyewe fikiria. Yaani ukiangalia tu muonekano wako mume wangu, wewe ni mwanaume mtanashati sana, HB, unajua kuvaa, unajua kupangilia nguo zako. Alafu kweli mitaani watu wajue kabisa sisi tulikuwa tunaloga mchana kweupe mume wangu, sisi wajue kabisa ni wachawi rasmi.
Wewe narudia tena. Narudia tena. Ukiendelea na kutoa kwenye chama, nitakutoa kwenye chama.
Alafu mimi nyama nitakula wapi sasa?
Wewe hii kazi ni mzoefu, tena wa muda mrefu. Sasa kwa nini unashindwa? Kwa nini unakuwa mwoga? Kwa nini unaogopa? Hivi nyinyi wanawake mkoje? Mbona mna roho ndogo?
Sasa mume wangu nataka mnitoe kwenye chama ili kusudi kabisa mizimu iniue, si ndio? Ushanichoka eh? Basi sawa, mimi nimekuelewa. Tunafanyaje kuhusu hili swala sasa?
Mimi nilikwambia kwenye kazi sitaki masihala. Kwenye kazi sijali wewe ni nani kwangu. Na hii ni kazi. Na tukiwa kazini, mimi sio bwanako.
Tukiwa kazini mimi sio bwana wako. Ila tukiwa nje ya kazi mimi ndo bwana wako. Kwa mimi hapa sio bwana wako. Hapa tupo kazini. Na hii kazi ya Kunambi leo usiku ndo tunakwenda kuimaliza. Zile nywele za mke wake si umeziweka sehemu nzuri? Sehemu nzuri eh? Sasa leo ndio tutamuonesha Kunambi sisi ni wakina nani.